Inna Allah tabaraka wa taala khalaqana linarbaha alayhi la liyarbaha alaina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama wanadamu, kama waja wake. Malengo ni kwamba ili sisi tufaidi kwake yeye Mola Tabaraka wa Taala, la liyarbaha alaina, yeye hana faida ambayo kwamba anaipata kwetu sisi kama wanadamu wakati tunaposimama na kufanya ibada. Hatta law mala'ta ad-dunya wa mala'ta sab'a as-samawat ibadatan inna Allah tabaraka wa taala la yantafi'u biha min shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kuanzia ulipoumbwa mpaka siku yako ambayo kwamba utakuwa ndio ya kuondoka, kama utaishi miaka 1000, kama utaishi miaka 10,000, ujaze ndani ya dunia mpaka ujaze ndani ya sab'u samawati, ujaze ibada, hakuna kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anafaidi nacho isipokuwa unayefaidi na ibada kama hii ni wewe mwenyewe mwenye kufanya ibada kama hizi. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atupe nguvu za kuweza kufanya ibada ambayo itakwenda kutupa furaha kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote ambaye kwamba atafanya amali nzuri, sawa awe ni mwanamume ama awe ni mwanamke, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutampa maisha mazuri na kesho tutakwenda kumjazi yale malipo ambayo kwamba tumeahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba alikuwa hana haja atuambie kwamba mkifanya hivi nitawapa hivi, mkifanya mazuri nitawapa mazuri. La, sisi ni ubad khullas, anta abdun khalis, wewe ni mja na ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safi. Hakuna chochote ambacho kwamba kinakutoa wewe katika al-ubudiyya lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ambapo afdalul awsaf wa ahsanu sifat allati yattasifu biha al-insan hiya al-ubudiyyah lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nzuri na sifa njema, a'la sifat, sifa ya hali ya juu kabisa ambayo Muislamu au mwanadamu anaweza kujisifu nayo katika ulimwengu kama huu ni kujisifu na al-ubudiyya lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ala tara anna Allah Subhanahu wa Ta'ala wasafa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi'a'la al-awsaf wa hiya al-ubudiyya lahu subhanahu wa ta'ala, qailan subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa anatueleza mawqif adhim, wakati alipokuwa anatueleza habari kubwa kabisa ambayo kwamba ilikuwa imefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hakupata sifa ya kumsifia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam illa sifata al-ubudiyya, sifa ya ubudiyya, kuwa wewe ni mja, kuwa wewe ni mtumwa, kuwa wewe ni abdi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema subhana alladhi asra bi'abdihi, ametukuka yule ambaye kwamba alimpeleka mja wake Muhammad, kumpeleka Isra na kumpeleka katika rihla ambayo kwamba ni maalum. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atupe umri tuweze kuifikia mawqif kama hii, tuweze kuifikia haditha kama hii ambayo kwamba inatukabili, ala wa hiya hadithatul Isra'i wal Mi'raj. Al-shahid wal khulasa ni kwamba wewe ni abdun khalis, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna lako katika dunia hii isipokuwa ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaposimama na kumwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, unaposimama na kufanya amali ambazo kwamba ni tayyiba, unaposimama na kufanya taa ambayo kwamba ni lillahi Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Tabaraka wa Ta'ala anachukua ahadi kwamba atakupa maisha mazuri. Fama hiya alhayatu tayyiba ya muslim? Ni nini maana ya maisha mazuri? Je, maisha mazuri ni kuishi katika dunia ukawa una pesa nyingi? Je, kuishi maisha mazuri ni kuishi katika dunia ukawa una majumba mengi? Je, maisha mazuri ni kuishi katika dunia ukawa una magari mengi? Je, kuishi maisha mazuri ni kuishi ndani ya dunia ukawa na wake wengi? Je, kuishi maisha mazuri ni kuishi ndani ya dunia ikawa umelipata wewe mwanadamu kwa akili yako ya kibinadamu lile ambalo kwamba kila asubuhi ukiamka mpaka kulala saa 3 na saa 2 waliendea mbio kulipata hilo, ndio maisha mazuri? La, innaha juz min alhayati tayyiba. Hilo ambalo kwamba tumelitaja, ikiwa ni magari mengi, ikiwa ni wake wengi, ikiwa ni majumba mazuri mengi, lau utayapata, hicho ni kipande kidogo katika maisha mazuri. Walakin alhayata at-tayyiba hiya alhayah alabadiyya.
Hiya saada al-abadiyya allati wa'adaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maisha mazuri ambayo Mola tabaraka wa ta'ala ameyakusudia ni yale maisha ambayo kwamba yanafungamana na moyo wa mwanadamu, ni yale maisha ambayo kwamba itakuwa ni athar ya yale ambayo kwamba yamefanywa na moyo, na moyo haufanyi kitu kingine ambacho kwamba kimeshikamana na mada mahsusa. Innaha ta'mal bima taqtadi ar-ridha lillahi subhanahu wa ta'ala. Moyo daiman unakuwa ukifanya mambo ambayo yanakwenda kufungamana na radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa wewe mwanadamu umeweka kwamba maisha mazuri, Mwenyezi Mungu anasema nikifanya amali nzuri ndani ya dunia nitapata maisha mazuri, ikawa wewe walenga, mbona kila siku naswali lakini sijapata nyumba? Mbona kila siku nafunga Jumatatu na Alhamisi hazinipiti lakini mpaka sasa sijamiliki gari? Mbona mimi kila saa niko katika toa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mpaka sasa mke ni mmoja? Mbona mimi naishi ndani ya maisha ya kwamba mimi namwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala lakini mpaka sasa sijaruzukiwa mtoto hata mmoja? Fahamu kwamba wewe arifta shay'an wa ghabat anka ashya'u, umejua kitu kidogo, lakini vitu vingi ambavyo kwamba ndiyo maksudio ya aya hii, ambavyo kwamba ndiyo maksudio ya kuumbwa katika ulimwengu kama huu, yote yamekupita hujajua. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia kutufahamisha kwamba maisha mazuri niliyoyakusudia katika aya tuliyoisoma sio maisha unaoyajua wewe mwanadamu kwamba ni kupata majumba mazuri, kupata magari mazuri ndani ya dunia, kupata wake wengi, kupata wake wazuri, kupata hili na lile, kupata luqmatul aish. La, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, enyi mlioamini, istajibu lillahi wa lirrasul, itikieni na kubalini na muelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, idha da'akum lima yuhyikum, wakati wanapowaita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lima yuhyikum, katika yale ambayo kwamba yatakwenda kuwahuisha. Je, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, risala aliyotuletea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni risala ambayo imedhamini yale ambayo leo tutayafuata tutapata uhai katika ulimwengu? La, sio makusudio, kwa sababu hatuwezi kuitwa katika yale ambayo kwamba yatatuhuisha ikiwa sisi hatuko hai katika dunia, na iwapo tutaitwa katika yale ambayo kwamba yatatuhuisha hali ya kuwa sisi uhai wa dunia tuko nayo, hii inafahamisha kwamba uhai tunaoitiwa ni mwingine, sio uhai wa dunia. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, itikieni kumuitikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, jibuni kumjibu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati watakapowaita katika yale ambayo kwamba yatakwenda kuwahuisha nyinyi. Tuangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inatuambia nini, ili tupate kufahamu kwamba yale ambayo tunaitiwa, uhai ambao kwamba tunaambiwa kwamba tunaitwa kwa ajili yake ni uhai gani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia katika al-hadith al-Qudsi, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mola Tabaraka wa Taala kutufahamisha kwamba nimewaumba kwa ajili ya jambo fulani, mambo aliyotuumba kwa ajili yake, uhai ambao anaokusudia leo tutafanya amali nzuri tutakwenda kuupata ni huu hapa ambao kwamba anatusifia katika al-hadith al-Qudsi, a'adadtu li'ibadi as-salihin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema nimewatayarishia, nimewatengenezea, nimewapambia tayari waja wangu. Waja gani ya Allah? Ibadi as-salihin, waja wangu wema. Sio kila mja ambaye ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuyapata haya, la. Mja ambaye atakwenda kuyapata haya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa kwa ajili yake ni yule ambaye atakuwa na sifa ya as-salihin. Angalia hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewatayarishia waja wangu wema. Ili upate kufahamu kwamba mja mwema haachani na ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, haachani na amali nzuri, haachani na toa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema. Kwa hiyo ni kufahamisha kwamba kwanza huwezi kufanya mema mpaka uamini, na ukiwa umeamini, umemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, na imani imekuwa ni rasikh fi qalbik, katika moyo wako, tilqaiyan, automatikiyan utakwenda wewe ufanye as-salihat. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuwe ni wepesi katika kufanya mazuri ambayo yatakwenda kutupa furaha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. A'adadtu li'ibadi as-salihin ma la aynun ra'at, upate kufahamu kwamba maisha mazuri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametayarishia kesho mbele yake. Mola Tabaraka wa Taala anasema nimewatayarishia waja wangu wema ma la ainun ra'at, vitu ambavyo kwamba havijawahi kuonekana na jicho la mwanadamu la kawaida, wala udhunun sami'at, nimetayarisha mambo ambayo kwamba hayajawahi kutajwa na kusikilizwa kwa masikio ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida, wala khatara ala qalbi bashar, wacha kuonekana kwa macho ya mwanadamu ya kawaida, wacha kusikiwa kwa masikio ya mwanadamu ya kawaida, wala khatara ala qalbi bashar abada, wala hata kuzuka katika moyo, wala hata kuzuka katika fikra, wala hata kuzuka katika dhihni ya mwanadamu, ambayo lau utakaa maisha yako yote uwe ukae uanze kufikiria nipate kujua ni yapi yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mazuri aliyotutayarishia kesho mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, hutowahi kuyafikisha ndani ya moyo wako yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyatayarisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuambia namna hii kwamba nimewatayarishia waja wangu mambo ambayo kwamba hayajawahi kuonekana na macho, vitu ambavyo kwamba havijawahi kusikilizwa kwa masikio ya kawaida, wala hata kuzuka ndani ya nyoyo za wanadamu hajawahi kuzuka. Hebu takhayal sasa, wewe fikiria tu kwamba hayo ni mambo gani, hayo ni mazuri kiasi gani, hayo ni makubwa kiasi gani, hayo ni mambo ambayo kila mwanadamu atayatamani kwa kiasi gani. Haya ndiyo maisha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha mwanadamu huyu ambaye kwamba atakuwa ni athari ya al-amalu salih, tutamhuisha maisha mazuri. Leo wale ambao kwamba wamekuwa kando na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wamekuwa wako aks ya ufahamu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumba kwa ajili yake, wamekuwa wakiona kwamba maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumba kwa ajili yake ni haya maisha ambayo kwamba tunayaishi, ambayo kwamba ni la shay. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika ulimwengu kama kwamba wewe ni mgeni au kama kwamba wewe ni mpita njia. Itakuwaje Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambie kwamba ishini katika ulimwengu, ishini katika dunia kama kwamba nyinyi ni wageni au kama kwamba nyinyi mwapita njia, kisha iwe ndiyo hayatan tayyiba ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, iwe ndiyo hapa ndani ya mahali ambapo kwamba yatakaniwa tuwe kama wageni? La, hiyo haiendi hata kwa akili ya kibinadamu. Wacha kisheria, wacha kuitia ndani ya vipimo vya Qur'ani na hadithi, hata kwa akili ya kibinadamu haiendi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametayarishia maisha mazuri, ametayarishia maisha tayyiba, kisha maisha hayo yawe ni ndani ya sehemu ambayo kwamba tumeambiwa tupite kama wageni, tupite kama kwamba sisi ni wapita njia. Haiwezekani. Wale ambao kwamba wamefahamu namna hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani, waqalu in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr wama lahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anasema wale ambao kwamba hawakufahamu kwamba alhayatu tayyiba ni ipi, ni wale ambao kwamba wanasema in hiya illa hayatuna dunya, haya ambao kwamba au hapa tulipo si kitu kingine isipokuwa ni haya maisha ambayo kwamba ni ya dunia. Namutu wa nahya, tutakufa tutaishi, wengine watazaliwa watakufa, wengine watabakia wakiishi. Hayo ndio maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba nayo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anasema wama lahum bidhalika min ilm, hayo wanaoyasema si maneno ya ilmu, si maneno ya ujuzi, manake yale ambayo kwamba wameyasema sivyo ilivyo, ni kinyume na ujuzi na ni kinyume ya uhakika wa mambo yalivyo. Inhum illa yadhunnun, hizo ni dhana tu ambazo kwamba wao watazipitisha katika fikra zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu watu hawa ambao kwamba wamechukua maisha ya duniani Wakiyaona kwamba ndio maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili yake. Mola Tabaraka wa Ta'ala anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hawa sifa yao ni kwamba wao ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, hawajui jambo lingine, hawajui uhakika wa mambo, hawajui ni yapi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatayarishia wao. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua tu yale madogo madogo ambayo kwamba ni ya dhahir katika uhai wa dunia, lakini wahuma anil akhirati hum ghafilun. Wao sifa yao ya pili ni kwamba katika yale ya akhira, katika yale ambayo kwamba ni almaab, katika yale ambayo kwamba ni almarji, hum ghafilun, wameghafilika nayo mambo hayo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyatayarisha mbele. Kwa hiyo ili upate kufahamu mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwamba jibuni, muelekee, muitikie katika yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam wamewaita katika yale ambayo kwamba leo mtaitikia itakuwa ndio uhai wenu. Ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba mnapoitwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, itikieni, kwa sababu mtakapoitikia hayo ndiyo mtakwenda katika maisha ambayo kwamba ni alhaya as-saida, alhaya al-abadiyya, alhaya ambayo kwamba ndani yake kuna alfarah, haya ambayo kwamba ndani yake kuna surur, haya ambayo kwamba ndani yake kuna kullu al-inbisat ambayo kwamba anahitajia mwanadamu. Vile vile upate kufahamu kwamba maisha tunaoishi ndani ya dunia sio maisha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika aya ambayo kwamba iko katika sura Taha mwisho mwisho, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yule ambaye kwamba atazikengeuka, yule ambaye kwamba atazipa mgongo, yule ambaye kwamba ataziacha an dhikri, aya zangu na mafunzo yangu na sheria yangu ambayo kwamba nimeileta, man a'rada, yule ambaye kwamba ataziacha, fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu ataishi maisha ya tabu, huyu ataishi maisha ya shida, huyu ataishi maisha ambayo kwamba atatamani leo asingekuwa nayo maisha kama haya. Na maisha ambayo yamekusudiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala sio maisha ya dunia. Kwa ajili gani? Kwa sababu gani? Kwa dalili gani? Angalia leo ndani ya dunia ni wangapi ambao kwamba huacha kukengeuka aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, katika waumini ambao kwamba wameziacha aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, achana na hao. Ni wangapi ambao kwamba hawakuamini kabisa, hawakuwa na alistijaba lillahi wa lirrasul sallallahu alayhi wasallam, hawakuitikia haswa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hum kharijun an nitaq alislam, wako nje ya mafunzo ya Uislamu na wako nje ya Uislamu, yani hawakuslimu. Lakini ukiwaangalia maisha yao wanaoishi katika arafahia, katika maisha ambayo kwamba wewe mwanadamu kwa akili ya kawaida ya mwanadamu wayaangalia kwamba wayatafuta, yeye ameyapata. Hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini majumba ambayo kwamba akonayo katika ulimwengu, lau utaambiwa kwa siku nzima wewe uanze kumhesabia hutoyamaliza, na hakumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Magari aliyoko nayo mazuri mazuri ya hali ya juu, leo utaambiwa ushike daftari na kalamu uanze kuyahesabu yale aliyokuwa nayo, ni mengi kwa namna ambayo kwamba wewe huwezi kuhesabu. Pesa alizonazo katika benki na akaunti yake, yeye mwenyewe hajui hesabu yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayeacha aya zangu, atakayeacha mwito wangu, ataishi maisha ya shida. Je, ikiwa maisha ya duniani ndiyo maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotaja, utatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema lakini haikuhakikika au hakuhakikisha? La, wewe kwa akili ya kiubinadamu, wewe kwa akili ya imani, wewe kwa akili ya al-Islam, yatakaniwa ufahamu kwamba haya maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba atakayeacha aya zangu, atakayeacha mafunzo yangu, atakwenda kuishi maisha ya shida bitabii, na kwa kiakili kwamba sio haya maisha ambayo kwamba yako katika ulimwengu, kwa sababu huyu ni kafiri, huyu hana mwelekeo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu hakumuitikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walakinna rufahiyata fi baitihi, walakinna rufahiyata fi jaybihi.
Kila sampuli ya maisha ambayo kwamba sisi wanadamu tusema ni mazuri ndani ya ulimwengu, huyu yuko nayo na hakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii automatic yatufahamisha kwamba sio maisha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Hii ni mukabili ya kwamba man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yule ambaye kwamba atamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na atafanya amali nzuri, atakwenda kupata maisha mazuri, atakwenda kupata hayatan tayyiba, maisha ambayo kila Muislamu anatamani ayapate. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie tupate maisha kama hayo. Ni lipi ambalo kwamba litatufanya sisi tuweze kupata maisha haya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi? Ni pale itakapokuwa Muislamu ameuelekeza moyo wake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale itakapokuwa Muislamu ameuelekeza moyo wake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ni pale itakapokuwa Muislamu ameuelekeza moyo wake katika Al-Qur'an ambao ni kitabullahi jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Fanya ambalo limeelezwa na Qur'ani ulifanye, na uache kila ambalo kwamba Qur'ani imekataza kulifanya. Sio wewe waishi sabahlala, waishi bidun nidham, waishi biduni tartib. Wewe ma'al qaum haithu ittajahu ittajahna, watakapoelekea watu na sisi twaenda, watakapofanya na sisi twafanya, watakaposimama na sisi twasimama, watakapokaa na sisi twakaa. Idha dakhalu, sehemu ambayo kwamba hutopenda waingie watu, wakiingia na wewe utaingia. Limadha? Kwa sababu wewe ittaba'ta hawahum wattaba'ta khatawatihim, umesema watakapofanya na sisi tutafanya, kwa hiyo watakalopewa na wewe utapewa. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na kila mabaya, atuelekeze katika mazuri, atuelekeze katika maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Twende tumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, tufanye haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kesho atakwenda kutupa maisha mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote ambaye kwamba atakwenda kufanya amali nzuri, yoyote ambaye kwamba atafungamana na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saum ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika ulimwengu za faradhi na za sunna zisikupite kadri almustata'. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema kiasi utakavyoweza, fala tad'anna kila mwezi saumu siku tatu ambazo kwamba ni al-ayyamul bidh, siku ya 13 na 14 na 15. Hizi usiziache ufunge, ni al-ayyamul bidh, ni al-ayyamul fadila ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhusia. Ikiwezekana Jumatatu na Alhamisi vile vile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizifunga siku kama hizi na ametuhusia tuzifunge, na wewe usiache. Swala ambazo kwamba ni za faradhi hizo Muislamu hafai kuzungumziwa, kwa sababu ni aibu Muislamu kuzungumziwa kuhusu swala tano ambazo kwamba ni kitaban mawquta, ambazo kwamba ni swala za faradhi. Wewe kama Muislamu ambaye kwamba watafuta njia ya kufika kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwaje hali yako bado wazungumziwa kuhusu swala tano? Fahamu kwamba wewe bado hujafuata njia ya kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uzungumzishe moyo wako katika kuangalia ni swala gani ambazo kwamba nitaziongeza zaidi ya swala za faradhi ambazo kwamba ni swala tano ziko ndani ya siku. Ukishafanya swala za faradhi, usiache kabla ya faradhi raka mbili, usiache kila baada ya faradhi raka mbili, ala alaqalli mastata'ta, usiache sunna za alwitr kila usiku, usiache witri ala alaqalli raka tatu kama huwezi kuswali raka 11 au kama huwezi kuamka usiku qiyamul layl, kila baada salati al-isha swali raka mbili ambazo kwamba ni sunna za baadia salatu al-isha, baadaye usimame uswali raka tatu ambazo kwamba ni kwa nia ya witri. Utakapokwenda kidogo kidogo namna hii, utajikuta mambo yako yanafunguka, utajikuta moyo wako umenawiri, jambo ambalo kwamba litapelekea uso wako uweze kunawiri. Kila anayenawiri ndani ya moyo wake bitabii automatic tilqaiyan uso wake unanawiri. Je, kunawiri kwa uso ni kwamba wewe umebadilika ulipokuwa ni Mwafrika mweusi, umebadilika umekuwa ni Mwarabu mweupe? La, hizi ni mafahimu khatiha. Kung'ara uso wako ni kwamba wewe umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako ukanawirika, ukaenda nuru kama ile ikakupelekea katika kunawiri uso wako. Uso wako kunawiri ni unapata haiba. Kila Muislamu anayekuona anaona kwamba mimi nimeona mtu. Muislamu akikuona tilqaiyan, yeye huenda akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amekwenda kumuona mtu ambaye kwamba ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia kwa akili yako, ukimuona mchezaji mpira hukumbuki mpira?
Ukimuona mchezaji karate hukumbuki karate, wa hakadha ukimuona mchezaji wa amali salih utakumbuka al-amalu salih, wa bidhikri al-amali salih tadhkuru Rabb subhanahu wa ta'ala. Kwa kiasi unavyoona amali njema, kwa kumuona mtu ambaye kwamba ni mtu mwema, utamkumbuka Mola subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mola tabaraka wa ta'ala tujalie tuwe ni waja ambaye kwamba tukionekaniwa yuwakumbuka Mola subhanahu wa ta'ala, tuwe ni waja ambaye kwamba mtu akituona yuwamkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Usipofanya sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hata siku moja hutowahi kupata sharafu hii katika ulimwengu, kwamba eti siku moja na wewe ulionekaniwa mtu akamkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunaloomba kwa Mola tabaraka wa taala ni atujalie tuwe tunaishi ndani ya ulimwengu, kila tukionekaniwa yuwakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu akituona anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba linaleta nur na linaleta power, na wewe uliyemuona mtu anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate power ya ibada. Kuna waja ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewaweka katika ulimwengu, ukiwaona tu wewe moyo wako wapata himma ya kwenda kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wako katika ulimwengu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie na mimi na wewe tuwe ni katika waja kama hawa. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.